Yes, mambo vipi mwanamichezo? Karibu katika mbilinge mbilinge za kimichezo, na hili ni dirisha dogo la usajili. Tunazo habari mbalimbali za kimichezo zinazohusu usajili ndani ya soka la Tanzania, na leo tunazo taarifa rasmi kutoka kwa klabu ya Simba Sports Club baada ya usajili wa nyota kutoka JKU Kalabaka, nyota ambaye mchezo wake wa kwanza kuitumikia Simba alifanikiwa kufunga kwenye tachi yake ya kwanza na hivyo kumfanya awe miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakawavutia zaidi mashabiki wa Simba Sports Club kutokana na mwenendo na kiwango chake, iwapo ataendelea kukiwasha kwenye kikosi cha Simba. Sasa ni zamu ya nyota mwingine kutoka timu ya Tanzania. Huyu ni raia wa Tanzania na ni mzaliwa wa hapa hapa Tanzania, kutoka timu ya Tanzania Prison. Edwin Balua ni official and confirmed, amesaini mkataba Simba Sports Club wa miaka 2 kuwatumikia wekundu wa Msimbazi, huku akitoka Tanzania Prison, huku akiwa amecheza mechi 26 na Tanzania Prison akifanikiwa kufunga mabao 7 na kutoa asisti 6, akiwa amehusika kwenye mabao 13 katika mechi zote ambazo amevalia jezi ya Tanzania Prison. Nyota ambaye amepita kwenye vilabu mbalimbali vya Tanzania ikiwemo Coastal Union, lakini pia Championship amepita DTB, ambapo baada ya hapo Simba wameona ana kitu na anaweza kuwafanya wakafika mbali, wameamua kubisha hodi na kuchukua saini ya nyota huyo kutoka Tanzania Prison. Edwin Balua ni mchezaji mwingine anayeweza kumudu kucheza nafasi zaidi ya tatu kiwanjani. Anaweza kucheza kama winga, anaweza kucheza kama kiungo, lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji. Hakika Simba Sports Club kama atakuwa hakika hutakuwa ni usajili bora ndani ya Simba kwa wachezaji wa ndani, kwa maana ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa pia wa kupiga dead ball specialist kama alivyokuwa kwa Mwamba Lusaka ambaye kwa sasa wanaye wamemsimamisha kutokana na utovu wa nidhamu kama ambavyo walieleza Simba Sports Club wenyewe. Na sasa ni zamu ya kijana mdogo Edwin Balua kutua kwenye mitaa ya Simba Sports Club ili kuweza kukiwasha vilivyo, kuweza kuchukua nafasi, huenda akapewa nafasi ya Mwamba Lusaka, kwa maana tayari Benchikha ameweka wazi kwamba kuna wakati ifike timu iende mbele, imwache mchezaji nyuma, watafute mbadala na mrithi ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Mwamba Lusaka, kwa maana hakuna haja ya kuendelea naye ikiwa ni mchezaji anayevuruga Simba kila inapofika dirisha dogo la usajili. Ni nyota ambaye alikuwa anapendwa sana na mashabiki wa Simba, lakini kila siku zinavyozidi kusonga mbele anazidi kuondoka mioyoni mwa mashabiki wa Simba, baadhi wakiona kama analeta mazinguzi fulani hivi wakati wa usajili ili aweze kutengeneza trending. Na wakati huu viongozi, mashabiki wanamkataa Mwamba Lusaka, hawako upande wake. Lolote linaweza kumkuta baada ya kikao chao cha kwanza dhidi ya Mwamba Lusaka kufanyika huko Benchikha, yeye akiwa yuko tayari na ameridhia. Mwamba Lusaka kama anaondoka basi aondoke, kama atasalia fresh hana noma, lakini huwa amepoteza kabisa mvuto kwenye kikosi cha Simba, amepoteza nafasi ya kuendelea kuwatumikia wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Wewe kama mdau wa soka Tanzania, shabiki wa Simba Sports, nini maoni yako kuhusu usajili huu wa Edwin Balua ndani ya kikosi cha Simba Sports Club?